Ni Awesu Awesu, nyota wa zamani wa klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam. Katika msimu wa mwaka 2024-2025 ni wazi kuwa mchezaji huyu atacheza na klabu ya Simba. Hii ni baada ya klabu hiyo kumworodhesha miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na timu hiyo kwa ajili ya msimu mpya wa mashindano. Wakati Simba ikitamba kuwa Awesu Awesu ametia dole gumba katika nyaraka muhimu za kuwa ni mali ya Simba, kelele zilisikika kutoka upande wa KMC na KMC ikibainisha kuwa Simba imefanya uhuni katika usajili wa mchezaji huyu. Taarifa kutoka katika klabu ya Simba kupitia afisa ambaye anashughulika na kitengo cha habari cha klabu hiyo, Ahmed Ally, amesema Simba wamefuata taratibu zote muhimu katika kukamilisha usajili wa mchezaji huyu. Akizungumza na moja kati ya gazeti maarufu nchini Tanzania, Ahmed Ally amehoji kwa nini sajili za ndani ndio ziwe na kelele, akiashiria kuwa timu ya Simba imekuwa ikifanya usajili wa wachezaji kutoka nje ya mipaka ya taifa la Tanzania, akitaja mataifa kama Zambia, Ghana pamoja na Ivory Coast, ambapo wachezaji waliosajiliwa na Simba kutoka katika mataifa hayo wapo katika timu na hakuna kelele zozote. Kwa nini wachezaji ambao wanasajiliwa kutoka ndani ya nchi ndio kila wakati zisikike kelele? Amesema kwamba Simba si wauni na hawachezi mchezo wowote mchafu katika kufanya usajili wa wachezaji, isipokuwa wanaofanya nao kazi ndio ambao kila wakati wamekuwa wakicheza mchezo usiofaa, akiashiria kuwa Simba kama taasisi imekuwa ikifuata taratibu muhimu katika kukamilisha sajili za wachezaji ambao wanaungana na timu hiyo. Amesema kuwa sajili za ndani ndio ziwe na kelele, kwa nini zisiwe sajili za nyota wa kigeni? Tumemsajili Deborah Fernandez, Augustine Okejepha, Joshua Mutale na wengine, lakini hakuna hizo kelele za kuwa Simba ni wauni. Simba hawafanyi uhuni, bali tunaofanya nao kazi ndio wanaleta uhuni. Tuweze kufanya usajili wa wachezaji kutoka Ivory Coast au Ghana, tushindwe kujua utaratibu wa nyota mzawa, amesema Ahmed, akiashiria kuwa hakuna uhuni ambao umefanywa na klabu ya Simba juu ya mchezaji Awesu Awesu ambaye kwa sasa yupo na timu katika kambi ya maandalizi ya msimu mpya wa mashindano huko nchini Egypt.